Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tume baada ya kushauriana na hususan kwa kuzingatia mazingira ya kisiasa ya nchini mwetu, tumezingatia kifungu cha 51 kifungu kidogo cha 9 ambacho kinazungumza, na nitakinukuu, inasema kuwa pale katika mazingira yoyote fomu ya uteuzi inapowasilishwa bila kuambatanishwa na nyaraka zilizoainishwa katika kanuni itahesabika kuwa ni batili. Lakini kuna proviso katika kifungu hicho kwamba isipokuwa kwamba tume au msimamizi wa uchaguzi katika mazingira yoyote inayoona inafaa ataelekeza kuwa fomu hiyo ya uteuzi ikubalike kuwa ni halali hata kama haikuambatanishwa na nyaraka husika, na ikiwa nyaraka hizo ziwasilishwe kwa tume au msimamizi wa uchaguzi ndani ya muda mwingine kama itakavyoruhusiwa. Kwa hiyo tume kwa pamoja, kwa mazingira ambayo nimeyazungumza, tumekubaliana na kuamua kusema kwamba fomu hizo ni halali, tutazipokea.
Kwamba kutokana na mambo yalivyokuwa yamewekwa, mambo yalivyo, tumefika pahala kwamba tuna kazi ya kufanya. La kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu. Alokuwa hakuwepo, tunaomba tumpe taarifa hiyo, na hizi taarifa tuzipeleke hivi hivi kwamba la kwanza, tume imekubali kupokea fomu zetu, kwa hivyo zimepokelewa na tume kama ulivyo utaratibu. Lakini kuna jambo ambalo limeleta sitofahamu ya utaratibu wa kuhakiki wanachama wa wadhamini wetu. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri. Mikoa mitatu tumemalizana nayo vizuri, haikuwa na tatizo. Lakini mikoa miwili kama waliambizana wanaohusika, yaliyotokea mengine tuyawache sasa hivi, si wakati wake. Muhimu sasa hivi ni wakati wa kujenga. Yeah.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.